Naam, karibu kwa taarifa kamili. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameiomba idara ya mahakama kutoa hukumu kali zaidi kwa wale ambao wanaopatikana na hatia ya ubakaji. Keriako Tobiko ametoa kauli hiyo kupitia waraka maalum siku moja tu baada ya mahakama ya Busia kutoa hukumu kwa washukiwa watatu ambao walipatikana na hatia ya kumbaka msichana Liz. Tobiko anasema hukumu hiyo ni nyepesi ikilinganishwa na makosa ambayo tayari yashatendeka. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Kijiji cha Tingolo Butula, kaunti ya Busia kimenyamaa, kinakaribishwa kwa kufuli kila mlango, kinyume na matarajio ya furaha baada ya kufungwa gerezani kwa washukiwa waliombaka na kumjeruhi vibaya msichana wa boma hili ambaye amepewa jina Liz.
Kabisa, ukiona huyo mtoto.
Godfrey Oduri ndiye mjombake alisalia hapa. Anasema familia hiyo imeshahamia sehemu nyingine ya nchi kufuatia hofu ya kupatikana na wahusika wa kesi hiyo. Liz ambaye alikuwa na umri wa miaka 16 wakati huo agonga vichwa vya habari baada ya kupatikana amebakwa na kutupwa kwenye shimo ambako alipatikana baadaye na kuokolewa akiwa amejeruhiwa uti wa mgongo. Kwa sasa msichana huyo anatumia kiti cha magurudumu. Mkasa huo ulivutia harakati za mashirika ya kijamii kote nchini kupitia maandamano, huku yakitaka wahusika ubakaji huo waliokuwa wanajulikana washtakiwe. Iligunduliwa kuwa washukiwa watatu walikuwa wamepewa adhabu ya kukata nyasi kwenye kituo cha polisi.
Tungekuwa tumeshazika huyo mtoto kwa sababu tulikuwa tumeshindwa hata vile tunaweza tibu yeye.
Na miaka mitatu baadaye mahakama imewapa hukumu ya miaka 20 kila mmoja vijana watatu waliopatikana na hatia ya kumbaka na kumjeruhi vibaya msichana huyo. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amelalamika kwamba adhabu ya miaka 20 ni ndogo sana kwa kuwa kosa lilikuwa baya zaidi. Amesema ipo haja kwa idara ya mahakama kuanza kutoa vifungo vikali zaidi kwa wanaopatikana na hatia ya ubakaji. Wakereketwa wa haki nao wametaka adhabu hiyo kuongezwa zaidi.
These boys deserved a more harsh sentence. One, after this crime, they ran away, and it has costed people.
Japo wakili watuhumiwa hao watatu sasa anataka mahakama kupunguza adhabu.
The bar was raised too low, and the burden of proof shifted from the prosecution, who ought to have proved their case beyond any shadow of doubt, as expected in criminal trials.
Kufikia sasa washukiwa wengine watatu hawajulikani waliko. Agnes Penda, KTN Leo.
Mtazamaji, naomba nikushirikishe kwenye taarifa za KTN Leo kupitia kauli yako, ambako leo tunakuuliza, je, unaunga mkono kifungo cha miaka 20 kwa hatia ya ubakaji na jaribio la mauaji? Je, unaunga mkono kifungo hicho cha miaka 20 kwa kosa la ubakaji na jaribio la mauaji? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, 22155 ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 22155. Vile vile unaweza kutupata @KTN Leo hapa, nikimaanisha ule mtandao wa kijamii wa Twitter, na vile vile kunipata kupitia @Alimazu. Nitakupa matokeo kamili kabla ya kutamatisha taarifa za KTN Leo baadaye hii leo. Siku moja baada ya kukosolewa vikali kwa kuchapisha kanuni mpya ambazo zinampa mamlaka ya moja kwa moja juu ya walimu wakuu wa shule za kitaifa kote nchini, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi amesema sera hiyo haitabadilishwa. Kaimenyi amesema kabla kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, washikadau wa elimu walishirikishwa vilivyo, kwa hivyo haelewi malalamiko ya vyama vya kuwatetea walimu nchini. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
From the Teachers Service Commission.
Mjadala wa kumpa waziri wa elimu mamlaka ya kuajiri na kuwapiga kalamu walimu wakuu unazidi kuchacha. Profesa Kaimenyi amesema hatua hiyo imetokana na mashauri ya washikadau wote kabla ya taarifa rasmi kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali.
This is not my decision alone. It's a decision by stakeholders. And if one or two stakeholders do not support what the majority are saying, then the best we can say is really to plead for them to understand what the majority of Kenyans want.
Licha ya hayo, chama cha KUPPET kimeshikilia kauli zake za jana kwamba waziri ameanza kuingilia eneo lisilo lake.
Trying to institute proceedings to sack and to discipline those people whom he has not employed. That is what we are saying is not constitutional. It goes against the spirit of Of what creates Teacher Service Commission. It also goes against the spirit of Employment Act 2007.
Waziri Kaimenyi amesuta tishio la chama cha KUPPET kwamba kitaandaa mgomo katika mwanzo wa muhula ujao iwapo hatabadilisha sera hizo mpya. Katibu mkuu katika chama cha KUPPET Akelo Misori amesema waziri amekiuka sheria.
We are going to use every strategy in the book to ensure that Kaimenyi, one Kaimenyi does not cause confusion in this country.
They should not purport to have not been consulted. They were consulted. They must respect the wishes of the majority of Kenyans. Right? Because to do otherwise is to cause disaster and impasse in the management of our institutions.
Kaimenyi amehusisha hatua hiyo na matumizi mabaya ya fedha za shule, akisema kuwa lazima walimu wakuu wawajibike.
My responsibility is to provide, give agency to the TSC, because the money, I mean to the teacher, because that money, the public money which they are managing, is they are doing it for and on behalf of all Kenyans. And we must hold them to account the way it used to be before. There's nothing new here.
Aidha, amesema kuwa wakuu hao watahitaji kufanyia ukaguzi wa hapa na pale ili kuhakikisha ustadi wao kazini. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kama una habari ama umekuwa ukifuatilia taarifa ama runinga ya KTN takriban nusu saa hivi iliyopita, ni kwamba tumekuwa kwa njia moja kwa moja katika bustani ya Uhuru ambako kuna tamasha linalohusisha zaidi ya wasanii 20 ambao wamejitokeza na kuja pamoja kushirikiana na Wakenya wengine katika kutoa shukrani zao na vile vile kuwafariji baadhi ya wahanga wale ambao walipatikana katika kile chuo kikuu cha Garissa. Ndio maana hivi sasa basi kwa njia ya moja kwa moja nampisha mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo ambaye kama unavyomuona tayari katika bustani ya Uhuru na kutuarifu na mengi ambayo yanaendelea katika sehemu hiyo. Labda ni yapi kufikia sasa yanayoendelea? Je, tamasha linaendelea ama limetenga tamati yake?
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Bila shaka ndo funga kazi, ndo kilele cha tamasha hili Garissa Memorial Concert katika bustani hii ya Uhuru. Bila shaka Wakenya wa matabaka mbalimbali wamekuja pamoja, wasanii zaidi ya 20 ambao wamejitolea si kwa malipo, lakini kuja kuwakumbuka wenzetu 147 ambao walituacha na wengine 79 ambao kwa sasa bado wanauguza majeraha. Naam, basi kabla kufunga kazi hapa niko na Boniface Mwangi ambaye ni mmoja wa waandalizi, atatuambia mawili matatu kwa nini wameenda tamasha hili na labda limemgharimu kiasi gani. Boniface, hebu tuambie labda ni kwa nini, ni kipi hasa kimekusukuma kuweza kuandaa tamasha kama hili?
Kuja kupatia heshima wale ambao walituacha, wale watoto wa shule ambao waliuliwa huko Garissa, kuja kuungana na wazazi wao, marafiki zao, kuja kuwaaga kwa heri.
Na labda kwako wewe kama mwandalizi na wengine imewagharimu kiasi gani cha fedha, muda na vitu kama hivyo?
Hakuna pesa yoyote, tumepewa kila kitu bure. Wewe umekuja hapa bure, hamtulipishi KTN, NTV ilikuwa bure, wale ambao wametupatia sauti, sound, waimbaji, kila mtu amekuja hapa bure.
Naam.
Hakuna pesa yote imetugharimu.
Na ujumbe labda ujumbe ambao umekuja nao haswa kwa wahanga hawa wa Garissa waliotuacha na wale wengine ambao sasa ni majeruhi, ulikuwa ujumbe gani mzito kwa?
Sema tuko pamoja nao, tunawapenda na tutaruhusu kwamba dini ama Al-Shabaab ama mtu wote awagawanishe umoja wa Kenya.
Naam, na labda pengine kuna kapu labda mmeweka mkatumbukiza pale kichache kuweza kuwapelekea, ama ilikuwa tu ni kuungana pamoja tu kwa nyimbo na jumbe kama hizi?
Tumeomba serikali kwamba iwapatie compensation wale familia ambao walipoteza watoto wao ama wako na majeruhi, wapatie pesa ambayo inaweza saidia ama kufanya kitu cha maana katika familia zao. Serikali imetoa 100,000 ambayo hiyo ni kama mazishi peke yake. Tunaomba serikali itoe milioni kadhaa, milioni 2, milioni 3, kwa sababu mbunge akifa anapewa milioni 10. Hao watoto ambao walikufa walikuwa na maisha yao mbele, walikuwa na maisha ya usoni huko mbele. Walikuwa madaktari, walimu, mainjinia na watu waliaga, na walikuwa tegemeo katika wazazi wao. So tunaomba serikali kwamba iwapatie compensation kidogo tu. Si kidogo ile kidogo, pesa kama 100,000, milioni kadhaa tu, haiwezi rudisha ile maisha ambayo walipoteza, lakini itasaidia kwamba kulipa madeni. Kuna wengine walikuwa wameuza ng'ombe zao, wamechukua loan ndio walipia watoto karo ya shule.
Asante sana. Naam, bila shaka ni Boniface Mwangi, Ambaye ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kupigania haki, kuweza kuunganisha Wakenya kwa hafla na tamasha kama hizi, akizungumza tu mawili matatu kuhusiana na namna gani tunaweza kuwakumbuka hawa wenzetu ambao walituacha, labda ni kwa njia ya fedha, lakini la zaidi ni ule utu ambao kwa leo tumejionea tu mamia ya Wakenya wakija hapa pamoja kuonyesha ule utu kwamba hawa ni Wakenya wanapendana na wanaokumbuka wale wenzao. Na labda tuko na Wakenya wengine wako hapa ambao wako na mabango tu. Tukimalizia kama hapa nasoma ujumbe "I am Garissa and Garissa is me", kuonyesha kwamba wako kitu kimoja ambao wako mahali hapa. Labda tunaweza kuzungumza na mmoja wa Wakenya ambao wako mahali hapa, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa James Chege.
James Chege, mbona umeacha shughuli zako, ni usiku sasa uko mahali hapa kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi ni Mkenya, kwa sababu mimi niko na mapenzi mingi sana na hii nchi, na tena kuwakumbusha kila mtu ya kuwa 147 is not just a number. Hawa watu ni binadamu, hawa watu ni watu ambao walikuwa na mafamilia, ni familia sasa 147 ambazo zinaomboleza. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, sio ati tu mimi peke yangu mimi ambaye nimekuja hapa, pia wale ambao mko nyumbani, tafadhali unganeni na hao familia hao ambao wanaomboleza, kuweni nao katika maombi na Mungu atawajalia nyinyi nyote. Na pia hata wewe ni Mkenya pia.
Asante. Asante sana. Shukran sana. Bila shaka ni Mkenya ambaye anafoka si kwa ajili ya uchungu, lakini ni kwa ajili ya upendo ambao uko nao mpaka umemleta mahali hapa. Kwa hivyo nitarudi kwako mwenzangu Ali Manzu ili tukaweze kupata habari zaidi na matukio mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya. Shukran sana kwako mwenzangu Manzu ili uweze kutupasha mengi kutoka studio.
Asante. Asante sana, chunga usipige kumbo hapo manake waelewa tena pilka pilka hizo. Kando na ama tukitoka katika bustani hiyo ya Uhuru, turudi hapa studio na taarifa zaidi, ambako Wakenya wanaotegemea huduma za hawala ili kuweza kutuma na kupokea pesa zao wameelezea mahangaiko wanayopitia tangu serikali kufunga zile kampuni kadhaa za biashara hiyo. Wengi wanadai kwamba njia hiyo ya kutuma pesa inategemewa sana katika gurudumu la kiuchumi kila siku. Francis Mtalaki amepata fursa na kutembelea mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kufungwa kwa kampuni za huduma za kutuma pesa za hawala kwa tuhuma za kutumiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kunaonekana kuwabana Wakenya wengi hasa jijini Nairobi. Aidha, mtaani Eastleigh wakazi wengi hupokea na kutuma pesa kutoka humu nchini na mataifa ya nje.
I depend on my brother who is in United States of America, who was sending me some money. And I can't able to get the money right now. So it's affecting me total 100% because of I pay rent, in terms of restaurant, in terms of transporting of your university.
Wengi ya jamaa kutoka mtaa huu na vilevile wafanyabiashara hutumia mfumo wa hawala kuendesha maisha ya kila siku. Hii ni kutokana na ada ya chini inayotozwa katika ubadilishanaji wa sarafu, na hivyo basi kufungwa kwa hawala kumwathiri maisha yao na vilevile biashara.
There is a people, those of learning something in university, colleges, they cannot avoid to proceed the education because of this issue.
Some of the people, they don't have any money, they are not working here. Some of them, they were disabilities, and some of them, they don't know where they can get anything.
Wamedai kupenda mfumo huu kwa kuwa ni rahisi kupokea pesa kutoka kwa wapendwa wao, hivyo basi kuathiri biashara katika mtaa wa Eastleigh, kando na kutofautiana na madai ya serikali kuwa taasisi hizi zinatumiwa kuwafadhili wanamgambo wa Al-Shabaab.
No, it's absolutely no, because these refugee Somalis and the people of Somalis in here, they are not, they don't affect any of terrorists because we stay here normally like other people.
Jamii ya Wasomali wanaoishi ughaibuni hutuma zaidi ya dola bilioni 1.3 kila mwaka kwa kutumia mfumo huu wa hawala. Hivyo basi, iwapo taasisi hizi zitaendelea kufungwa, basi wanaoegemea jamaa zao kutoka nje kuwatumia pesa wataendelea kuathirika, huku biashara ikisambaratika. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tutoke kaunti ya Nairobi tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambako viongozi kutoka kaunti hiyo wameitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo. Hii ni baada ya kuchipuka kwa madai kuwa kuna watu wa asili ya kigeni ambao wameonekana katika maeneo kadhaa wakipiga picha za siri. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Robert Wanyonyi.
Ni madai yaliyotolewa kwa mara ya kwanza na mbunge wa Tongaren Dr. Eseli Simiyu wakati wa mazishi ya mmoja wa wanafunzi waliouawa wakati wa shambulizi la wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab katika chuo kikuu cha Garissa.
Kama wale wa Northeastern wanatafuta mbinu ya secession from Kenya ili wafanye hivi watu wa bara wote watoroke huko ndio wasecede vile walitaka after independence, the government must take action now.
Akiongea wakati wa hafla ya mazishi ya mwanafunzi huyo Lea Nanjala Wafula katika eneo la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Eseli aidha alikosoa hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na kudorora kwa usalama humu nchini.
The first people on the scene should have been the Recce unit. Tukifika bunge, we'll be asking some hard questions.
Mwenzake wa Bumula Boniface Osiula vilevile amezungumzia swala hilo huku akivitaka vyombo vya usalama kuchunguza madai ya raia wa kigeni kupatikana wakipiga picha maeneo muhimu ya serikali, vyuo na burudani. Ni madai ambayo licha ya kuanza kama minong'ono, yamkini yameingia miongoni mwa wakazi.
Hii maneno ya kurecruit watu wako na madegrees hawafanyi kazi. Wale vijana hata hawa street boys wakiwa recruited na watumie kama intelligence officers, wanaweza kuleta intelligence information mzuri.
Kaunti ya Bungoma tunaishi kwa wasiwasi sana, so tungependa kuimarisha serikali isikuwe na mambo ya kufirefight. Wakati maneno inatokea ndio unapata wanakimbia, alafu tena wanakuja wanalegeza.
Kaunti hii vilevile imewahi kupoteza wanafunzi 11 ambao ni idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wakati wa shambulizi hilo la chuo kikuu cha Garissa. Ni jambo ambalo limewahuzunisha viongozi, huku miili miwili kati ya hiyo ikiwa bado haijazikwa kwa uwepo matatizo ya kuitambua. Bila shaka ni suala ambalo linawapa changamoto wakuu wa vyombo vya usalama katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Mtu mmoja wa umri wa makamo anazuiliwa na polisi katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua baada ya kukiri kumuua mamake mzazi na kumzika nyumbani kwake. Juhudi za kuufukua mwili wa mamake katika kijiji cha Kahuru ziliambulia patupu hapo jana. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Kulikuwa na hali ya taharuki katika kijiji cha Kahuru, kaunti ya Nyandarua, baada ya polisi kuanzisha shughuli ya kufukua mwili wa mwanamke mmoja anayedaiwa kuuawa na mwanawe kisha kuzikwa kwenye nyumba hii. Hayawi hayawi huwa takriban wakazi 2000 wa kijiji cha Nyandarua walikusanyika huku wamejawa na ghadhabu kwa mtuhumiwa anayedaiwa kuwaua wenyeji wanne kisha kufukia miili yao kwenye handaki hii inayodaiwa alijijengea mwenyewe.
Allegation is it started with the mother, his own mother, and then it was talking about some other three, maybe about four, but none has been retrieved. So we cannot say whether he is also truth.
Vilevile wakazi hao eneo hili la Kinangop walitaka wakuu wa polisi kuendeleza uchunguzi ili ibainike wazi endapo mshukiwa alihusika na mauaji ya wanne hao, kwani walihisi kuchezewa shere kwa muda.
Believe the officers in charge whom were reported to. I understand that the sister complained to the security agents in this area, but I believe the best placed people who are able to handle this that particular matter is the OCS, who is the officer commanding the station, to whom this matter was reported.
Mbunge wa Kinangop Stephen Kinyanjui amewataka wakuu hao wa usalama wamfanyie uchunguzi. Mshukiwa huyo amezuiliwa korokoroni kwani huenda akawa na matatizo ya kiakili.
Watu wa security wetu wachunge huyo kijana, awapatie maneno ya ukweli. Na kwanza kabla hajafanya chochote, ningewauliza wachukue huyo kijana apelekwe hospitali, ionekane kama kichwa yake iko timamu, kwa ajili ni vingumu sana mtu kusema ameua mama yake kama hajaua. Kwa hivyo anastahili kabla hawajafanya chochote, kwa ajili wanaweza kuwa amerukwa na akili, anaropokwa tu na maneno. Ningewauliza kwanza wamkimbishe hospitali.
Na kwa kuwa siri ya mtungi haijuaye kata, baadhi ya wenyeji walihisi kuwa huenda mshukiwa amesingiziwa kwa visa hivyo vya mauaji, kwani walimjua ni mtu wa kumcha Mungu. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, taarifa nyingine ambayo nimepokea hapa studio hivi sasa inatuarifu kwamba serikali imewapa siku 10 vijana wote nchini ambao waliopewa mafunzo ya misimamo mikali kujitokeza na kubadilisha mienendo ili waweze kusamehewa na serikali. Kupitia taarifa rasmi kutoka kwa waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery, Taarifa hiyo imesema kwamba baada ya kukamilika muda huo ambao umetolewa, yani siku hizo 10, serikali itawatia nguvuni na kuwachukulia hatua za kisheria mshukiwa mmoja wa naam. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata kwamba serikali imetoa siku 10, makataa ya siku 10 kwa wale wote ambao wana ile misimamo mikali kujitokeza ili waweze kupewa msamaha na serikali na vile vile kubadilisha mienendo na kuweza kusamehewa. Kupitia taarifa rasmi kutoka kwa Waziri wa Usalama wa Taifa Joseph Nkaissery, amesema baada ya siku hizo 10 kukamilika, serikali basi itakuwa haina budi bali kuwatia nguvuni na kuwachukulia hatua za kisheria. Ni taarifa ambayo tumesukumiwa hapa kupitia mtandao, yani kupitia wavuti, na taarifa zaidi kuambatana na kauli hii kutoka kwa Waziri wa Usalama wa Taifa Joseph Nkaissery. Usikose kutazama taarifa kwa lugha ya Kiingereza ambazo zitakuwa na taarifa maelezo zaidi. Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa za michezo. Bingwa mara mbili katika mbio ndefu za mji wa Boston, Moses Tanui ametofautiana na hatua ya shirikisho la riadha duniani kuwapiga marufuku wasimamizi wa riadha wa kampuni ya Rosa Associati pamoja na Volare Sports kwa madai ya kueneza utumizi wa dawa za kusisimua misuli humu nchini. Akizungumza kwa niaba ya wanariadha, Tanui amesema kwamba wanariadha wengi watajipata taabani iwapo watakosa usimamizi, kwani itakuwa ni vigumu kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Shirikisho la riadha nchini lilizipiga marufuku kampuni za Volare na Rosa Associati ili kupata fursa ya uchunguzi kuhusu ongezeko la matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Tanui anasema kuwa uchunguzi zaidi ulipaswa kufanyika kabla ya kusimamisha kazi kampuni hizi kwa muda wa miezi 6. Huku haya yakijiri, wanariadha wameapa kuendelea kufanya kazi na wasimamizi ambao waliosimamishwa kwa muda kwa sababu bado wanakandarasi na wao.
To athletes by tabling facts and evidence that led to this verdict proves to the world that Athletics Kenya handles matters unprofessionally and takes us for granted by running away from the reality of doping and focusing extreme cover-up.
Athletes, agents, coaches, they should take a thorough investigation before announcing these drastic measures if we want to save our country.
Kama tulivyokuarifu hapo jana mtazamaji, ni kwamba yale mashindano ya kitaifa ya shule za upili nchini kwa udhamini wa kampuni ya maziwa ya Brookside yalianza rasmi mapema hii leo katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari Moses Wahisi basi na taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Kakamega kililaza St George's kutoka Mombasa katika mchezo wa raga wachezaji 15 kila upande na kuanza hali ya kutafuta ubabe wa mchezo wa Brookside kitengo cha vyuo vya upili mwaka huu kistadi. Timu ya Kakamega ilichukua uongozi 12 kabla ya mapumziko kupitia kwa Peter Mokonye na Peter Okumu, huku Ayub Makuto akihakiki. Ayub Makuto, Joseph Ngeu na Augustin Kitil walitoa alama zaidi na kuisaidia Kakamega kuzoa ushindi wa 32 nunge. Katika michuano siku ya Jumatano, Simoto kutoka Mau itagaragazana na Maseno majira ya saa 3 asubuhi, huku Leza Hill ikiwa na kibarua dhidi ya Alliance. Katika safu ya magongo, shule ya wasichana ya Kapkoilel ililaza Moi Girls kutoka Nairobi 3-0. Sharon Jepkosgei alitoa bao la kwanza katika dakika 39 kabla ya Winnie Chepkorir na Winnie Jepkorir kuongeza la pili na la tatu mtawalia. Nao mabingwa watetezi Narok Boys walitoa ushindi muhimu wa 1-0 dhidi ya Kangaru. Katika kitengo cha mpira wa vikapu, St George's ililaza Menengai 58 dhidi ya 42. Kadhunguri nayo ikapata ushindi wa 69 dhidi ya 25 dhidi ya shule ya vijana wa Kapenguria. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Kwingineko, mchezo wa ujenzi wa misuli nchini umeshuka kiasi cha kutosikika katika siku za hivi karibuni. Washikadau wa mchezo huo wanajaribu kuupa uhai tena, walakini wanafahamu fika kwamba haitakuwa kazi rahisi. Hassan Juma na taarifa zaidi.
Ni miaka ya 90 na 2000 ambao mchezo wa ujenzi wa misuli ulikuwa umetia fora nchini.
Mashindano kama vile Mr Nairobi, Mr Mamba na Mr Kenya, huku wanamichezo wakionyesha miraba yao minne. Ni mashindano yaliyogonga vichwa vya habari kanda hii ya Afrika Mashariki. Sivyo mambo yalivyo kwa sasa, kisa na maana.
Kulikuwa na vita kati ya the federations, unaona, officials. Some officials walikuwa wanataka eti au ndio watu wa kusema.
Shirikisho la mchezo huu nchini linajaribu kujikwamua tena kutoka katika minyororo ya mchezo duni, huku viwango vya mchezo huu vikishuka kila uchao.
Bodybuilding imebadilika sasa. Kitu naweza himiza watu ni kuwa tusahau yaliyopita. Ya, ni 2015 bodybuilding inarudi na swag mpya.
Kwa sasa wapenzi wa mchezo huu wameshika tama tu, lakini wanasema palipo na nia hapakosi njia.
Tunaambia wachezaji wetu ya kwamba tuna ofisi yetu which is the national office, Kenya Bodybuilding Federation, na wachezaji wetu wakuje kwetu sisi, manake sisi ndio wadhamini wa huu mchezo na sisi ndio tutapeana mwelekeo wowote nchi nzima.
Shindano la tarehe 9 mwezi ujao litatumika kuzindua tena mchezo huu katika mikakati ya kurejesha hadhi hiyo ya awali. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, je, waunga mkono kifungo cha miaka 20 kwa hatia ya ubakaji na jaribio la kuua? Asanteni sana kwa wote ambao walioshiriki, ambapo asilimia 58 wanasema la, hawaungi mkono, huku asilimia 42 wanasema ndio wanaunga mkono. Asanteni sana. Niko na mmoja hapa anasema sio wahalifu wote kamwe. Asante sana kupitia mtandao wa kijamii. Charles Njuguna anasema hapana, wanafaa kifungo cha maisha. Nafikiri ile kesi faili imechukuliwa tena katika mkurugenzi mkuu wa mashtaka inapitiwa na huenda uamuzi huo ukabatilishwa na labda ikawa mambo mengine, hatuwezi kusema mengi, lakini shukran sana mtazamaji kwa kushiriki kwenye taarifa za KTN leo kupitia kauli yako, na kwa wewe ambao umetazama pia nasema asante sana kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo. Kesho saa 10 mbiu ya KTN, dakika 30 za habari kutoka mashinani. Aisee, usikose. Naitwa Manzu, kwa heri.